Yes, it's your turn. Mr. Hisham, can you tell us why?
I would say that we never stopped supporting the Vodacom Premier League.
Yes.
It's been always in our hearts. The fact that last year maybe I would say it took longer discussions because we wanted to evolve our support to the TFF and our sponsorship for the Premier League. The discussion took a bit longer, but here we are again, back again. I would say that your question, if we would have stopped for 5 years or so, maybe fine, but I would say we've been always continuing there. That discussion took longer, perhaps, and the season what has ended. And I would say that we were always there, and we will continue to be there for supporting the Vodacom Premier League. And this is because we wanted to evolve as the Tanzania football is also evolving. And as we saw how the Tanzanian football remained into the AFCON, we believe that there's a good prospects of the future of the Tanzanian football, and we would like to continue and evolve with the Tanzanian football. So we'll always be there supporting football, supporting the Tanzanian Football League.
Bado Vodacom wataendelea kuisapoti ligi kuu kwa sababu hawakuacha kuisapoti Zad, ila ilikuwa makubaliano na discussion iliyochukua muda mrefu, ndio maana wakashindwa kuja na neno kwa muda huo, lakini kwa sasa hivi wamerudi na wanaendelea kuisapoti ligi kuu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo tunakubaliana kuanzia sasa sio TPL tena, ni Vodacom Premier League. Makofi tafadhali. Naam. Kama kuna maswali mengine tuendelee. Last day.
Ni wanatumia red na white, lakini for the first sponsorship, first of sponsorship ambayo Vodacom walifanya na second, kuna timu moja ambayo iligomea kuvaa brand na hizo timu, na maybe kwenye makubaliano yenu yakoje?
Rahisi.
Mimi niseme tu, ina maana anakuwa sio kwenye familia yetu sisi. Familia yote ya timu zina rangi zao mbalimbali, lakini kwa hiyo hayo masuala mimi nadhani ya zamani, wala tusiyazungumzie baada, kwa sababu hata wakati huo hiyo rangi inakataliwa, lakini utakuta kulikuwa na Kilimanjaro yuko kwenye mabasi yana rangi hizo hizo. Sasa sisi sasa hivi tuko kwenye maendeleo na hizo rangi hazitubadilishi lolote, kwa sababu hizo rangi saa nyingine pia tunazivaa kwenye mavazi yetu ya kawaida. Kwa hiyo ni vizuri tuheshimu mkataba. Sisi tutafuata mkataba, na hakika viongozi wetu wa vilabu wanalifahamu hilo, na siku zote tunazungumza play fair, be positive. Waandishi tusaidieni kwa mambo ambayo sio positive, tusiyachukulie uzito sana, kwa sababu tunapa uzito ndio inaonekana kwamba ni issue.